Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kuja na kitu kama hiki. Kwa katika makampuni ya kwanza kuanza nayo, taasisi za kwanza kuanza nayo duniani, moja wapo ni Simba Sports Club. Msabaha, nadhani nimekujibu maswali yako. Yes, itatumika pia kumtangaza kocha mpya.
Yes.
Habari za asubuhi CEO.
Salama kabisa.
Mimi naitwa Sostenes Ndunguru, natoka Ruki Media. CEO, hii channel mimi nimeifahamu siku nyingi kidogo. Iwezekana kipindi ambacho ilikuwa kwenye majaribio. Ni zaidi ya wiki sasa, ukiangalia nadhani ilikuwa created tarehe 27 ya mwezi uliopita. Swali langu ni hili. Moja ya vitu ambavyo nimeviona kule, taarifa zake sio nyingi kama mlivyo Instagram na Facebook. Nadhani mpaka sasa kuna posti tatu tu. Ya kwanza ilikuwa ni taarifa ya create channel. Kutoka hapo nadhani ilikuwa taarifa ya tuzo ya South Africa na taarifa ya jana juu ya press hii ya leo. Sasa swali langu la msingi, CEO, umeirasmisha hii sasa rasmi, umeilaunch rasmi. Namna gani sasa ambavyo itakuwa inabeba content nzuri, watu wanaamini kwamba huku ni kama tunavyopata taarifa Simba za Instagram? Labda umeweka mikakati gani CEO kuhakikisha hii inaenda mwenendo sawa na Instagram na Facebook?
Hilo ni swali zuri sana. Niseme wazi na nieleze kwamba tunapozungumzia ukuzaji wa ajira, na moja kati ya eneo ambalo linatishia ajira ni eneo la akili bandia au Kiingereza tunaita artificial intelligence na growth of digital world. Maana yake ni nini ninachokieleza hapa? Maana yake alichouliza ni kwamba Simba sasa inaenda kuwa na mtu maalum kwa ajili ya kuifeed information WhatsApp channel yetu. Maana kuna mtu yupo tayari ameajiriwa anaenda kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Na hii nadhani kama nyinyi waandishi wa habari ni watu wa kufuatilia habari za dunia, kumekuwa kuna ubishi mkubwa sana kwamba je, akili bandia artificial intelligence inakuja kuondoa ajira za mwanadamu, kwa mwanadamu hata kuwepo. Tunaanza kuona kwamba hapana. Kwa kuna teknolojia itazaliwa, lakini itahitaji mwanadamu awe nyuma ili kuweza kuifanya teknolojia iweze kwenda. Maana yake nini? Lazima kuwepo kuna mtu ambaye ana feed hizo information zote. Na ndio maana Simba tumeita hii ni channel. Kwa ni mojawapo kati ya channel ambazo Simba itakuwa inazitumia kwa ajili ya kutoa habari zake. Kwa hiyo yes, na nikusifu kwamba wewe ni mdadisi, tulikuwa tunaifanyia pilot na huwezi ka launch kitu hapo. Kwa mfano nimewatumia link ingebuma. Maana ni kwamba tulikuwa hatujafanya homework. Kwa hiyo tulilaunch kwa majaribio, na mnaokumbuka tulilaunch WhatsApp chat. WhatsApp chat ni kati ya vitu vya kufanya WhatsApp kusema du, kuna watu huku barani Afrika wana nguvu sana hawa, kwa sababu wakaona ile namba ya watu waliokuwa wanaingia kwenye zile chat room ilikuwa ni kubwa sana. Na ndio maana wakasema no, hawa inabidi sasa twende tuwape channel kabisa. Na ndio maana tukaja na channel hii. Na hili ni jambo la msingi sana. Kwa kujibu swali lako, ndio tutakuwa tuna mtu maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa kwenye channel hili zinakuwa ni za uhakika na za haraka kabisa.
La mwisho jamani. Ndio.
Asante sana.
Hussein, karibu.
Hussein Shafiru wa TBC.
Yes, sir.
Wakati unamjibu Msabaha umesema utamtambulisha kocha kupitia hiyo mpya. Hongereni kwa ubunifu huo. Tungependa kufahamu kama wanahabari, ambapo mashabiki pia wanapata information kutoka kwetu, kocha anatambulishwa lini? Ni kesho ama leo?
Waandishi wa habari, no.
Ni nje ya mada, lakini kwa maslahi ya waandishi waliokuja uwape kidogo, sio?
Unajua Ahmed naye ni mwandishi wa habari mzuri sana. Lakini waandishi wa habari yeye mara zote huwa mnasema kwamba ukitaka kuharibu habari changanya habari, si ndio? Mimi niseme tu kwamba kama tulivyoeleza jana, nadhani wengi mlipata taarifa tuliyoitoa rasmi jana, ni kwamba tuko kwenye mchakato, tukiwa kwenye eneo la mwisho kabisa, na tutawapa taarifa punde tu itakapokuwa iko tayari. Sisi wenyewe tuna hamu kama nyinyi mlivyokuwa na hamu ya kumjua na kumleta, na tutafanya hivyo. Sisi nadhani Ahmed amekuwa yuko karibu yenu sana, hata kuwa mchoyo wa kuwapa habari hiyo itakapokuwa iko tayari. Yeah. Basi Mimi ni washukuru sana. Ahmed, nirudishe kwako. Ya? Nishukuru waandishi wa habari kwa kufika, na nadhani mtakuwa mabalozi wazuri sana wa taarifa hii njema, lakini pia kuchagiza. Sisi hatukatazi wala hatuoni ubaya kwa watu wengine pia kuigiliza, kwa sababu tunaamini hakuna lililo jipya duniani. Unaweza kuona mwenzako amefanya vizuri na wewe pia ukafanya, kwa sababu mwisho wa siku yote ni maendeleo. Asanteni sana.
Jamani, asante.